Wagombea wa kiti cha ubunge kutoka vyama vinavyoshiriki kwenye uchaguzi mdogo jimbo la Ngorongoro mkoani Arusha wamehitimisha kampeni zao huku wakiwaomba wapiga kura katika jimbo hilo wajitokeze kumchagua mbunge atakayeshirikiana nao katika kuwaletea maendeleo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti wilayani Ngorongoro, wagombea hao wanasema zoezi la kunadi sera zao kwa wananchi limeenda vyema na kwamba hicho ni kiashiria cha demokrasia kuendelea kukua nchini.
Kuanzia tulipoanza, tume ya uchaguzi imetupokea vizuri, tumepochukua fomu tumerejesha, tumeanza kampeni za kistaarabu, kulikuwa na amani ya kutosha, wananchi wa Ngorongoro wametupokea vizuri, tumefanya kazi nzuri ya kampeni katika uhuru na amani. Wana Ngorongoro, nitumeni mimi nikawawakilishi, na mimi ni mama, naelewa kero za jimbo hili, barabara na kero zingine nitashughulika nazo.
Napenda kuwashukuru wananchi wa jimbo la Ngorongoro kwa kujitokeza kwenye mikutano yetu ya kampeni. Hivyo naomba wananchi wa jimbo la Ngorongoro kwa umoja wao, kwa upendo wao, siku ya kesho wapige kura.
Wakienda kutuchagua, mkinichagua kama mbunge wenu, nitaenda ndani ya chama changu, ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe kwamba katika kata ambazo hazina vituo vya afya wanapata vituo vya afya.
Chonde chonde wana Ngorongoro, kesho alfajiri amkeni kwenda kufanya nini?
Kura.
Kupiga kura.
Kura.
Beba kitambulisho chako cha taifa, beba kitambulisho chako cha mpiga kura, vyote vitafaa ukifika pale, mradi wa kujua kwamba ndio wewe.
Vyama 11 vya siasa vinashiriki uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Jumamosi ya Desemba 11 mwaka huu, na ni uchaguzi unaotokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro kupitia Chama cha Mapinduzi William Ole Nasha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.